Wakusanyaji wa maziwa ya usindikaji viwandani wametakiwa kufuata kanuni za ubora wa maziwa kuanzia maeneo ya uzalishaji hadi viwandani ili kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa bodi ya maziwa Dr. Sophie Mlote amesema bodi imekwisha anza kutoa mafunzo ya namna bora ya ukusanyaji maziwa katika vituo 193 ikiwemo vituo vya Njombe, Mbeya, Arusha na Tanga ili kuongeza ufanisi. Takwimu za bodi ya maziwa zinaonyesha kuwa takriban lita milioni 97 za maziwa hukusanywa kila mwaka ambazo ni sawa na asilimia 55 ya maziwa yote yanayoingia sokoni.
Tumesema namna ya kujikinga tena, tukamweleza afanyeje, asafishe mikono kama tunavyosema, aepuke kusalimiana kwa mikono, lakini afunike mdomo na pua anapokuwa anaweza kawa chafya ikaja kwa haraka. Kwa mfano mi chafya ikija kwa haraka hapa ninafanya hapa. Sasa nikifanya hapo, ina maana nimezuia vile vidudu kwenda kurukia mtu mwingine ambaye yuko karibu yangu. Kwa huyu mtu anayekamua, tumesema kwanza anawe mikono, lakini pia aoshe chuchu za yule ng'ombe nazo ziwe safi. Lakini kitu kingine, waepuke sana misongamano. Misongamano waepuke kwenye vituo vya kukusanyia maziwa, kwenye viwanda vya kusindika maziwa, lakini pia kwenye maeneo yoyote ambayo na mkusanyiko wa ng'ombe wa maziwa.